Mama, upo katika ndoa yako zaidi ya miaka 3 ama miaka 6, lakini haujafanikiwa kupata mtoto, na imekuwa ni changamoto yako kubwa sana, na imekuwa ni kilio chako sana. Huenda unapata tabu sana kwa mumeo, unapata tabu sana kwa majirani, unakashifiwa sana na mawifi. Sasa suluhisho lako limeisha. Nisikilize vizuri ili niweze kukupatia tiba iliyo sahihi ambayo inaweza kumaliza changamoto yako hiyo na ukaondokana na hicho kilio ukabakia kuwa na furaha. Unajua kupata mtoto ni furaha. Sasa kama una changamoto hiyo na ulishawahi kutumia uzazi wa mpango wa aina yoyote ile, basi unaweza ukapata mimba vizuri na ukazaa. Sasa kama ulishawahi kushika mimba zikawa zinaharibika, ama umeingia katika ndoa haujashika mimba kabisa, zipo changamoto tatu ambazo zinaweza kusababisha kwamba wewe usishike mimba. Changamoto ya kwanza, kuwa na uvimbe katika upande wa kizazi. Changamoto ya pili, homoni zako kuwa zimeshuka sana, hazija balance na kuweza kusababisha kwamba hata mayai kuto kupevuka pindi unapoingia katika siku za hatari. Lakini ya tatu inaweza kusababishia kwamba kuwa na PID kali sana ambayo inakuwa inakusababishia kwamba kutokwa na uchafu katika via vya uzazi ama kuwa na mwasho katika sehemu za siri. Lakini pia nakusababishia kwamba hata wewe mwenyewe kuna wakati mwingine unapata maumivu makali unapoingia katika period. Sasa hii ni sababu mojawapo ambayo inaweza kusababishia kwamba wewe kuto kushika mimba kabisa. Sasa nakuelekeza hizi dawa, tumia hizi dawa nitakazo kuelekeza kwa ajili ya kuweza kupata tiba ama kujitibu wewe mwenyewe. Lakini pia kama zitakushinda kuziandaa ama kuzifuata, basi utanitafuta, nitakupatia dawa ambayo tayari tumeshaiandaa. Tafuta almondi, tafuta pilipili mtama, tafuta ambat soda, tafuta watu, tafuta giligilani, tafuta darasini ya unga. Vitu hivi vyote vichanganye kwa wakati mmoja. Ukisha vichanganya kwa wakati mmoja, utakuwa unatumia asubuhi na jioni kila siku katika maji ya uvuguvugu ama chai. Hivi vitu vitaenda kusababisha kusafisha upande wa kizazi, kusafisha mirija ya uzazi, kuongeza homoni ambazo zinaweza kusumbua, homoni zako zitabalance, lakini pia na kuweza kupevusha mayai kwa haraka sana. Lakini pia vitaondoa mpaka changamoto ya PID, ile changamoto ya kutokwa na uchafu katika via vya uzazi, kuwa na mwasho katika sehemu za siri, hii yote itaondoka. Sasa ukishatumia na imani kwamba unaweza kukaa vizuri kabisa na hata kuweza kuondoa yale maumivu ambayo unakuwa unapata mara kwa mara wakati wa kuingia katika period. Hii inamaliza changamoto zako. Sasa tumia huu mchanganyiko kwa muda wa siku 21 na mafanikio yake utayaona. Usihangaike tena katika ndoa zaidi ya miaka 5 mpaka na kuendelea hauna mtoto. Hii ndio njia nyepesi ya kuweza kupata mtoto. Lakini pia nina dawa ambayo nimeshaweza kuandalia kwa ajili ya kuweza kutibu changamoto hiyo. Dawa niliyoandalia ni hii hapa. Hii dawa ina uwezo wa kuweza kusafisha kizazi, kuweza kuongeza homoni, kuweza kupevusha mayai kwa haraka, kuondoa changamoto ya PID kwa haraka zaidi. Sasa utakapotumia hii, na imani ndani ya siku 21 mpaka siku 42, basi lazima utakuwa umefanikiwa na umeweza kushika mimba. Usihangaike tena kwa maumivu makali ambayo unayopata katika upande wa tumbo. Hizi ndio dawa nzuri ambayo unaweza kuipata kwangu na ukaweza kumaliza changamoto hiyo kwa haraka sana. Mimi ni mshauri wako ninayekushauri kila siku kuhusiana na swala la tiba, mtaalamu Witch Doctor. Namba zangu za simu jumlisha 255 752 16 38 38. Usisahau kunifollow, nitakufollow back. Nikutakie siku njema, nikutakie kila la heri. Asante sana.